Mamia ya watu wamekusanyika kumuaga mwanamke ambaye huenda ndiye aliyeshikilia rekodi ya dunia ukiacha ile ya raia wa Japani Masazo Nonaka aliyefariki akiwa na miaka 113 katika kijiji cha Ongoma Uru Kaskazini mkoani Kilimanjaro. Mamia hayo ya watu yaliyokusanyika kwa maandamano kutoka nyumbani kuelekea kanisani na kumfanyia ibada mwili wa Anna Chuwa aliyezaliwa Septemba 4 mwaka 1892 na kufariki Septemba mwaka huu akiwa na miaka 132. Mamia hayo yalikuwa yakionekana kujaa na furaha na shangwe huku yakicheza na kuimba nyimbo za kumsifu marehemu huyo mwenye historia kubwa. Ibada ya kumuaga bibi huyo ambaye atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ongoma Uru Kaskazini mkoani Kilimanjaro imefanyika katika kanisa la Jimbo Katoliki Moshi, parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Uru Kaskazini. Marehemu ameacha watoto 8 wanawake ukiacha mmoja wa kiume aliyefariki na kukamilisha idadi ya watoto 9 aliyewazaa, ambapo wajukuu 45, vitukuu 132 na vilembwe 68, vilembwekeze 8.
Asante, tuombe wale ambao tumefika na bado hatujauaga mwili wa mpendwa bibi yetu Anna.
Mwaka 1892 katika kijiji cha Mrawi, kitongoji cha Kisimeni, bibi yetu Anna alifunga ndoa takatifu na babu yetu Andrea Pauli Mamila Chuwa tarehe 6 mwezi wa 12 1974 katika kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Uru. Katika ndoa yao Mwenyezi Mungu aliwajalia watoto 9, wa kiume wawili, wa kike 7, mmoja wa kiume alishatangulia mbele ya haki na wa kike mmoja pia. Bibi yetu Mwenyezi Mungu alimjalia wajukuu 45, vitukuu 156, vilembwe 59 na kilembekeze kimoja. Bibi yetu wakati wa uhai wake alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Bibi yetu hakuwahi kuumwa, bali tu ni uzee. Ilipofika tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024 saa 5:30 usiku, bibi yetu alilala kwa amani, hakuamka tena.
Na mauti yamemkuta akiwa ameungana na Bwana. Maandiko yanatuambia heri wafu wafao katika Bwana, na sote tunategemea hivyo. Lakini naomba nikumbushe, najua kwamba wengi wakishaenda huko mjini au huko Kichaka Lukamba wakawando kamenda bochomba uongo wale ndio kanisani hata jumuiya wala wajitambulishi. Si kweli? Siku misiba inavyotokea katika familia wanaanza kusumbua wanafamilia. Sasa mtu anauliza, huyu alikuwa anasali wapi? Alikuwa dhehebu lipi? Alibatizwa na kadhalika. Jamani, haya yatokei? Yanatokea. Mimi nataka nizungumze na wale ndugu zangu, hasa vijana ambao wako hapa na wengine ambao wako katika mstari wa imani, kwamba wakishafika wanazama kwenye kazi, kwenye shughuli, kwenye biashara. Hayo yote yana mwisho. Lakini tusimsahau nani? Tusimsahau Mungu. Niombe jamani, tuungane na Mungu kwa sababu kila tunachokifanya tufanye tuwe tumeunganika na Mungu, tumeunganika na Bwana, ndio tutapata mafanikio mengi. Kwa sababu bila Mungu, ndio maana watu wengine wanasema nafanya kazi hakuna chochote. Ngawe kalelo fuko ikeka bobo. Kija utapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Shetani leo utapo kama usali, kama unganike na Mungu, si shetani atakuja kuchukua. Kwa hiyo kufanya kazi na usali na unganike na Mungu, kwa sababu Yesu anatuambia bila mimi hamwezi lolote. Kwa hiyo tufanye chote tunachokifanya tumeunganika na Mungu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tunapomsindikiza basi maneno hayo iwe ni sehemu ya tafakari. Tuone na sisi tumesimama wapi. Tunapomsindikiza mwenzetu na sisi tujue kwamba siku moja tunasindikizwa. Tunavyosindikizwa hapa duniani tutakuwa tumeacha hii dunia. Kuna wengine hata familia zao haziangalii. Si kweli jamani? Unakuta mtu ana watoto hasomeshi, angalii swala la afya na kadhalika. Lakini siku ya siku ukienda, utaacha watoto wako katika hali ipi? Na kuna changamoto zinajitokeza sasa hivi katika familia. Wamimi wana Kisoro. Watoto wengi
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.